Katika lengo la kukabiliana na madaktari wanaokosa kuripoti kazini, serikali ya kaunti ya Machakos imesema kuwa itaweka mtambo wa kiteknolojia wa kurekodi madaktari wanaporipoti kazini.
Kila hospitali.
Akizungumza alipozuru hospitali ya Mwala Level 4, waziri wa afya katika kaunti hiyo Dr. Daniel Yumbya alisema kuwa kuna baadhi ya madaktari ambao hawajakuwa wakiripoti kazini na badala yake kuripoti kwenye hospitali zao za kibinafsi. Dr. Daniel Yumbya akisema kuwa watachukua hatua zipasavyo.
Most healthcare workers are doing part-time in government and full-time in their private clinics. In order to address that issue, the county government of Machakos, through Her Excellency the Governor, has resolved that effective immediate, watu watachukua roll call wakifika kazini. We kama uko kwa administration ni mtu wa saa 2 mpaka saa 11, Medsup uko na hiyo jukumu, na katibu amepeana hiyo communication circular. We weka record yako, kila mtu ana login na mtu ana log out.
Dr. Daniel Yumbya akiongeza kuwa serikali ya kaunti ya Machakos itahakikisha kuwa inakagua utendakazi wa wafanyikazi wa hospitalini. Dr. Yumbya akisema kuwa kila mfanyikazi wa hospitali ni sharti aingie afisini kwa wakati ufaao na kuhakikisha utendakazi wao unaonekana.
Madaktari consultants, you need to report, lakini sio tu kuripoti kwamba umeripoti saa 2 na umetoka saa 11 na productivity haionekani, because we are moving toward performance contracting. What we are saying, madaktari nao tuone ni procedures ngapi wamefanya, wagonjwa wangapi umefanyia CS, cesarean section, ni wangapi ambao umefanyia surgery, ni patients wangapi ambao umeona, so that at least we know that there is productivity. Kwa hivyo every worker must be on duty and must be punctual.
Usemi huu ukiungwa mkono na katibu wa huduma za afya Justus Kasivu aliyewasihi wasimamizi wa mahospitali kuhakikisha kuwa agizo hili linatekelezwa.
Maneno ya kuja kwa kazi the right time, leaving at the right time. Si ati unakuja unaanika koti kwa kiti ama unaanika hii kabuti kwa kiti na unaenda, si ndio? Tujaribu kufanya kazi, let's serve our people. When you are serving people, you are serving God, isn't it?
Aidha, mwakilishi wadi wa Mwala Brian Kisila aliyehudhuria hafla hiyo katika hospitali ya Mwala Level 4 alisema kuwa mpango unaotekelezwa wa kujenga vyumba vya picha aina ya X-ray na ultrasound utakuwa kwa manufaa kwa wakazi.
When they get sick, ama mtu akivunjika, ama anybody wants an X-ray, the nearest was Matuu ama Machakos. So I want to thank you, Waziri. The fact that you are bringing us an X-ray here is a big step.
Waziri Yumbya alizungumza haya alipokagua miradi ya maendeleo katika hospitali ya Mwala Level 4, Masii Level 4 na hospitali ya Kathiani Level 4. Dennis Mwendwa, Undugu TV.